Mbwembwe za Yanga hizo babu. Bwana mzee.
Naona mbwembwe za Yanga, tumekutana na Akili mwenyewe. Huyu ni mmoja kati ya mashabiki wakubwa sana wa Young African akiwa anatia mbwembwe za pambano la watani wa jadi. Bwana, huyu ni Mjeda. Unaweza ukaona movement zake. Kofia imeanguka chini. Kazi yake ni nzito sana. Kazi yake ni nzito, ni nzito, ni nzito, na watu wengi wanatarajia kushuhudia vitu vingi vikubwa kwenye game ya watani wa jadi Young African. Anapiga wush, wazee wa Kung Fu nadhani mnamjua. Bwana mjeshi huyo. Bwana anapiga stance. Joto la pambano, joto la pambano, joto la pambano. Bwana vipi?
Fresh fresh.
Joto la pambano likoje?
Joto la aina gani?
Pambano la watani wa jadi.
Hakuna joto.
Hamuogopi?
Kuogopa nini?
Hii ni mechi ya tatu kwa msimu huu.
Ehe.
Na pambano, watu wengi wanasema Simba lazima safari hii watalipiza kisasi
Kisasi kwa nani?
kwa Young African.
Wana ubavu huo?
Nyinyi mmejipangaje kama shabiki? Wewe hamasa kwa mashabiki ikoje?
Bro, tumeshawapiga kuanzia kwa mashabiki. Angalia mashabiki wote wa Yanga, tunayo morali. Tumeshawapiga kwa viongozi. Tuna viongozi wenye akili timamu wanaojua chochoro za kumkamata Simba. Unajua zamani Simba litupelekesha kwa sababu timu yetu ilikuwa haina njia inayonyooka, ina maana ilikuwa na makona kona. Kwa hiyo uongozi wa upande wa pili walikuwa natumia yale madhaifu yetu kutoa vipesa pesa kidogo, aidha kwa wachezaji au viongozi, wanauza mechi, kwa sababu mambo yalikuwa hayajakaa sawa. Wakiuza mechi, tukienda uwanjani tunapigwa. Ilipunguza spidi ya mashabiki kuja uwanjani. Lakini sasa hivi tunayo super brand chapa kubwa GSM. Ha! Anamwaga mzigo. Wachezaji wanakula vizuri, wanalala vizuri, kila mchezaji amesha aidiwa maisha mazuri ndani ya Yanga. Uzuri zaidi, viongozi wetu, hatuna kiongozi mzee. Viongozi wetu wote ni vijana. Na kutokana viongozi wetu wote ni vijana, wanamkamata vizuri mnyama hatoki. Anapita wapi kwa mfano? Ukiangalia Engineer Hersi, huyu kijana ana akili sana, yani ana akili tena, akili zake zimefurika, hawatoki. Umenielewa? Hata ukiangalia mitaani wana wasiwasi, wanajiuliza hawa jamaa itakuwaje? Ndio maana wanasema hatupigwi tena, lakini tunawapiga tena. Na yeyote aliyeweka ahadi amekula hasara. Kwa maana hiyo basi, kesho saa 10, kesho saa 1 jioni kuna watu watakuwa wanalia. Kuna watu watakuwa wanalia. Hili jiji linaenda kutetemeka. Umenielewa?
Wewe una ahadi gani? Wewe una ahadi gani? Maana mashabiki mmezoeleka kuwa mnatoa ahadi, sisi tutafanya hivi, sisi tutafanya hivi.
Mimi nimeahidi milioni 2 kwa wachezaji wangu, kwa timu yetu. Nimeahidi milioni 2. Tukishinda hii mechi milioni 2 cash natoa napeleka kwa wachezaji, kila tena nitagawa mwenyewe, kila mchezaji nampa fungu lake. Umenielewa?
Milioni 2 kwa kila mchezaji.
Hapana, yani milioni 2 kwa timu yote ndio uwezo wangu. Yeah.
Mimi napata mashaka kidogo. Wewe kitu gani kinakupa kiburi? Achana na, yani kitu gani kinakupa kiburi?
Mimi kinachonipa,
Kikosi cha Simba unakiona. Umeona mechi ya Azam.
tusiongelee kwenye kikosi cha Simba. Sawa? Simba hawana timu. Kwa nini nasema hawana timu? Uhalisia wa Simba ndio hizi mechi mbili ambazo wamedraw mikoani. Umenielewa? Ina maana wao ni sawasawa na mkasi, usipouwekea vidole haukati. Ndivyo lile litimu lilivyo. Hawana wachezaji wa kuringia.
Lakini sisi tuna damu changa huku klabu ya Yanga, tuna watoto wadogo wadogo ambao tutawachosha. Sasa hivi kweli wao watamzuia Morrison? Wao watamzuia Morrison pale mbele? Atamzuia? Hakuna kitu. Ni wale ni wachezaji wa Tigo Pesa na M-Pesa. Ina maana sio timu inayocheza, sio wachezaji wanaocheza. Wanaocheza ni Tigo Pesa na M-Pesa. Ndio maana hizi siku mbili huwezi kuwa bingwa. Umeshinda mechi karibia zote huko, alafu hizi mbili za juu baada ya kuhakikishiwa ubingwa hautoi chochote, watu wanakubania. Ndio maana Simba hamna kitu, hamna kitu. Yaani ni sawasawa na mkasi, usipotia dole haiendi, haikati. Umenielewa?
Kwa hiyo tuendelee kwanza, wote tuvurugie interview. Bwana, mimi nafahamu kwamba wewe umekuwa ukiwa ni mmoja kati ya mashabiki namba moja kabisa wa Yanga, miongoni mwa mashabiki ambao wanatia chachu kwa mashabiki wa Yanga. Jana nimemsikia msemaji wa Yanga anasema, wa Simba, msemaji wa Simba amesema tiketi chache ni za, yani Simba si ni wenyeji, kwa hiyo nyinyi mtakuwa wachache, na unafahamu taratibu zilivyo za kiafya. Hebu tuzungumze kuhusiana na hili.
Mimi ndo kama nilivyokuambia, kipindi cha nyuma makando kando yalikuwa mengi, walizoea kutupiga kwa sababu nyuma historia inajionyesha kwamba tulikuwa hatuna pesa. Kwa hiyo hata mashabiki walikuwa wanakuja uwanjani kwa kusuasua kinyonge, kwa sababu wanajua tayari watatoa pesa, Tigo Pesa na M-Pesa zitafanya kazi, tunafungwa.
Kinyonge.
Lakini kwa sasa hivi utaniambia kesho, na mashabiki wa Yanga popote walipo wananiamini kama kijana mwenzao, kama shabiki mwenzao. Naomba niwahamasishe, njooni, haijalishi kwamba wao ni wenyeji wala nini. Unajua huyu jamaa anatembelea mgongo wa Yanga, anajaribu kutake action za pande zote mbili. Ameshawakamata watu mashabiki wa Simba, amewakamata vizuri sana. Sasa anachotafuta ni kutake action, ni kutake attention ya watu wa Yanga ili atumiliki sote pande zote mbili. Ina maana atukamate watu wa Simba na watu wa Yanga, atukamate sote, tumwangalie yeye, tumsikilize yeye. Ndio maana akija na neno lolote lina harufu inayonuka mavi. Ndio maana unaona kwamba kila kiongelea Yanga lazima aweke harufu ya mavi humo ndani ili kila mtu asikie hiyo harufu aseme nini hiki, nini hiki, unielewa? Ndio hivyo. Ni sawa sawa mpo kundi mmoja kajamba, kwa akijamba ushuzi ukinuka kila mtu atajua ni nani ni nani, lakini tunakuwa hatujui. Kwa hiyo lile eneo watu wanawekea attention, ndio kama alivyo bwana fulani.
Unamuogopa?
Siwezi kumwogopa. Ni bwana mdogo, mimi haniwezi.
Kwa nini?
Kuogopa. Ni bwana mdogo. Sema anamheshimu tu kwa sababu kazi yake ni nzuri. Ameweza kuwakamata mashabiki mipoyoyo ya Simba. Umeona mashabiki wa Simba ni mipoyoyo, mipoyoyo, unajua mipoyoyo? Ndio maana mpaka leo kwenye swala la bilioni 200, bilioni 120 hawajawahi kuuliza. Wakiambiwa bwana kuna mchezaji mpya wanatulia kama mindondocha. Ikishatulia kama mindondocha, kuja kuangalia wanakuja sijui kina wa Brazil, sijui ni Waarabu wa kutoka Tanga, sijui wa wapi, wanakuja wanawaambia wa Brazil. Tukija uwanjani butu. Umeona? So Mo anachofanya ni kuongeza limbwata, limbwata, limbwata ili yaendelee kuwa mindondocha na yasiulizie zile bilioni 20. Umeelewa? Kwa hiyo sioni ajabu sana.
Bwana, kesho ngapi?
Unajua siwezi kusema kesho ngapi, bali mimi ni shabiki professional. Umenielewa? Nimesoma, sema napenda kuongea Kiingereza lakini sipendi kuongea hadharani, sipendi kuonesha watu kama nimesoma. Kwa hiyo elimu yangu ni ya moyoni mwangu. Kwa hiyo mimi kielimu kabisa, kiprofessional, siwezi kusema kwamba kesho tunashinda goli fulani kwa sababu kila timu inajiandaa. Sisi kwetu tunajiandaa, kwao wanajiandaa, na tuna imani tutawafunga na wao wana imani watatufunga. Kwa hiyo kilichobaki ni kesho uwanjani na Mwenyezi Mungu, na namwamini Mungu kwamba kesho tunakwenda kuushangaza huu mji wa Dar es Salaam. Hii hali ni nzuri, ambayo ni hali ambayo Kila mtu ana furaha na kusubiri kuona timu ikifanya vizuri, na ndio maana unaona watu wote hapa wameweza kukusanyika ili kuweza kuingia ndani, na hali naiona ni nzuri sana. Kwa hiyo niombe tu labda TFF pamoja na uongozi wote unaohusika na swala la mpira wa miguu Tanzania waweze kuweka mambo sawa, asiwepo refari, asiwepo sijui mtu gani, asiwepo sijui chombo chochote ama mtu yeyote kutaka kuleta ubadhilifu wa mechi hii. Tunataka mtu atakayeshinda ashinde kihalali, ashinde kweli, kila mashabiki, kila pande zote mbili zishuhudie na ziridhike kwamba kweli hao wameshinda kihalali. Na labda nitoe ujumbe kwa Yanga yangu. Ole wake mchezaji yeyote, shabiki yeyote, kiongozi yeyote, tunaoteseka ni sisi. Umenielewa bro? Kwa hiyo hatutaweza kumvumilia endapo tukisikia kwamba tumefungwa kwa sababu ya fulani, kuna makando kando yamefanyika. Kwa hiyo labda niwaombe ushirikiano na umoja ili tuweze kushinda mechi hii. Na Yanga kwenye ushirikiano na umoja, Simba hatoki, hachomoki, atapita wapi?
Unaogopa kusema idadi ya magoli, unamwogopa Simba?
Unajua mimi sio mchezaji, ni shabiki.
Lakini unaweza kusema bana 3, unaweza kumpiga 5, 6.
Kwenye maandalizi yangu magoli hayatazidi mawili. Kwenye wakipunguza sana moja.
Hivi utabiri huu sina wale wanasema ushirikina.
Bro, mimi sina ushirikina. Mimi ni mtu namuomba sana Mungu. Nilikuwa mlimani, Mungu, imani yangu ndiyo dawa yangu.
Ulikuwa mlimani kwa ajili ya mechi hii kwenye maombi?
Ya kumuomba Mwenyezi Mungu.
Ilikuwaje? Tueleze.
Imani yangu.
Lini umeenda mlimani na ilikuwaje?
Siku tatu zilizopita. Kwa hiyo imani yangu na vile ambavyo ninamwamini Mungu wangu na namjua Mungu wangu, tunashinda goli mbili. Zikipungua ni moja. Hawatapata hata moja ya kunywea maji au dawa. Na safari hii hatuna, yani wachague wenyewe tuwapige kifo gani? Moja, kifo cha mende au mwendo wa bodaboda au mchuchumio, sijui mchuchumio, wachague wenyewe. Alafu wakishachagua, kama ni Waislamu waseme bwana, sisi Kibra ni mahala huku, tuwaelekeze huko Kibra tuwachinje, hawatatoka. Utaniambia.
Mbwembwe za Yanga hizo babu. Eh bwana mzee.
Naona mbwembwe za Yanga, tumekutana na akili mwenyewe. Huyu ni mmoja kati ya mashabiki wakubwa sana wa Young African akiwa anatia mbwembwe za pambano la watani wa jadi. Bwana, huyu ni Mjeda. Unaweza ukaona movement zake. Kofia imeanguka chini. Kazi yake ni nzito sana. Kazi yake ni nzito, ni nzito, ni nzito, na watu wengi wanatarajia kushuhudia vitu vingi vikubwa kwenye game ya watani wa jadi Young African. Anapiga wush, wazee wa Kung Fu nadhani mnamjua. Bwana mjeshi huyo. Bwana anapiga stance. Joto la pambano, joto la pambano.